Wilaya ya Kusini Mheshimiwa Othman Ali Maulid amewataka maafisa usafirishaji bodaboda kuwa mabalozi wazuri katika kuwahamasisha wananchi kudumisha amani katika kipindi cha kuelekea uchaguzi na baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Othman Ali Maulid ametoa wito huo katika kikao kilichofanyika katika shehia ya Paje kilicholenga umuhimu wa kutunza amani kwa kushirikisha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na maafisa usafirishaji bodaboda huko katika shehia hiyo. Amesema kuwa maafisa usafirishaji wanapaswa kutunza amani.
Wenye bodaboda wote, maafisa usafirishaji kila alipo, hapa pana watu 10, hapa 13. Taarifa za awali na vijiwe 75 kwa wilaya nzima, lakini kwa hapa Paje nimeambiwa hivyo 16. Kama 16 tuvijue, na mkurugenzi yupo. Baada ya kuvijua vijiwe hivyo, tupate orodha ya watu wote au maafisa usafirishaji. Kama wapo 10 tuwajue 10, tuwasajili. Tukiendelea na zoezi letu lile la kutafuta vikota mwingine, kama hatujafika huko tuwajue wapo wangapi. Tukishajua wapo wangapi, nimepata malalamiko kidogo, kuna wengine wanaingia wanako vijiwe hawajulikani. Maana kama kuna uhalifu ni rahisi mtu kufanya uhalifu, baadaye mnapewa jina baya nyinyi. Na mimi nashukuru kwa wilaya hii, alhamdulillah tunakwenda vizuri. Sina kero kubwa, zipo kero lakini sio kubwa kihivyo. Kwa hiyo tunataka hapa sasa hivi tujue round about kuna vijiwe vingapi? Viwili. Mtapona panafaa, lakini pia kijiwe chetu kisiwe hatarishi. Tukae pahala ambapo pana usalama. Huyo abiria anakuja pahala pako salama, anaondoka, unapakia abiria wako na sio mshikaki. Tumefahamiana? Maksudi maksudi kupakia mshikaki, maksudi maksudi. Asante. Kwa hiyo
Ameendelea kusema kuwa maafisa usafirishaji bodaboda wakashiriki katika uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba mwaka huu kwa salama na amani na asikubali kushawishiwa kwa kujiunga na vikundi visivyokutakia mema nchi yetu.
lakini la pili, nchi yetu inaingia kwa uchaguzi tarehe 29 Oktoba. Tuna takriban siku kama 29 tunakwenda kuna kwa uchaguzi. Niombe sana maafisa usafirishaji tukashiriki uchaguzi kwa salama na amani. Tujue kwamba kuna maisha kabla uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tarehe 29 ni moja tu, kama ile iliyopita jana ilikuwa 29 ndio imepita hiyo. Tutakwenda, mna haja kufanya biashara zenu. Sisi mpaka sasa alhamdulillah kwenye wilaya hii hali ya usalama imetulia, nchi yetu Zanzibar, Tanzania kwa jumla imetulia. Tunaomba tuimarishe amani na utulivu katika maeneo yetu. Ikifika siku ya kupiga kura, kapige kura. Ukishapiga kura yako, rudi katika eneo lako na bodaboda yako, fanya kazi yako ya afisa usafirishaji. Inawezekana pengine utakuwa na kazi kubwa siku hiyo, peleka watu, rudisha, subiri matokeo. Baada ya matokeo, matokeo yatatoka, lakini sherehe zitakuwepo. Of course kwa atakaoshinda lazima mtu atasherekea, lakini baada ya hapo kazi ya bodaboda itaendelea. Kwa hiyo niwaombe msishawishiwe mkaingia kuna makundi ambayo hayataki mema nchi yetu. Lakini jingine, na hapa mwisho sema tuiombe dua.
Naye OCD wa wilaya ya Kusini Idrisa Haji Abdallah amewataka maafisa wa usafirishaji bodaboda kujali usalama wao na abiria na kufuata sheria barabarani ili kuepusha ajali kutokea.
Mambo mawili kwa ujumla. Jambo la kwanza ni usalama wetu. Napozungumzia usalama nakusudia kwamba usalama wa wananchi, lakini usalama wenu nyinyi binafsi. Kwenye polisi tuna falsafa moja tunaita usalama wetu kwanza. Kwa hiyo ningewanasihi maafisa wa usafirishaji kwa bodaboda au bajaji, mjali usalama wenu kwanza. Jana tu kwa bahati mbaya pale Bwejuu bodaboda wawili wamegongana uso kwa uso na mmoja tayari tumempoteza. Kwa hiyo mnaonekana sijui kwa sababu ya ujana au hizi pikipiki zinawashawishi zinawatia ushabiki, mnaonekana kama hamjali usalama wenu kwanza. Kwa hiyo ningewanasihi kwa usalama wenu, uendeshaji uwe salama.
Kumbukumbu zinaonyesha kwamba ajali nyingi katika maeneo mengi, sio hapa Zanzibar tu, zinatokana na waendesha bodaboda, na wao ni victim, yani wao ni waathirika wakubwa, yani sio kwamba labda wanaumia abiria tu, hapana, wao wenyewe ni victim. Kwa hiyo ningewakumbusha tu kwamba kila anayeendesha bodaboda ajali usalama wake kwanza. Hakuna sababu ya kwenda mwendo wa kasi kupita kiasi, hakuna sababu ya kuamini pale napita tu. Sisi polisi tunaamini kwamba bodaboda wengi wa miji mingi tu ya Afrika wana falsafa moja, pale nawahi kupita. Wadaladala wao pale naweza kusimama. Kwa hiyo tusiendelee na hii falsafa kwamba pale naweza kupita. Hakikisha unaweza kupita kweli, sheria inakuruhusu, kwa sababu majeruhi na wanaopotea wengi ni wa madereva wenyewe. Kwa hiyo tujali usalama wetu kwanza.
Akizungumza kwa niaba ya maafisa usafirishaji bodaboda, wameahidi kuendelea kutunza amani na ameliomba Baraza la Mji Kusini wasajiliwe ili kuweza kujulikana maafisa usafirishaji bodaboda wenye vitendo viovu.
Sisi huwa pia tunakodiwa kwenda mjini. Unapaki wakati unamshusha abiria wako, unaenda tu kutafuta chenji dukani, huku unakuta umepigwa cheni.
Ndio.
Kama utakuwa umepaki kwenye kijiwe cha mtu au mazingira yale ya kijiwe cha watu, unapigwa cheni na kuulizwa wewe umetoka wapi? Mjini, iwe sehemu yoyote unapigwa cheni. Lakini sisi sasa hivi hapa vijana wengi wametoka mjini, wamevamia. Ukisema wewe wapi, anaanza kukuletea matusi, na wengine wanakuja na vikoti kabisa wanavaa, lakini vya mjini, sio wa hapa. Lakini kama ni watu wa hapa Paje, Jambiani, Bwejuu, hatuna shaka nao. Lakini kwa nini hawa wanatoka mjini wanakuja huku na wanafanya fujo? Mzungu akipoteza simu yake au akasahau simu, basi inakuwa ni heka heka, watu wanakuja kwenye vijiwe vyetu kutafuta hiyo simu ya mzungu. Yule aliyempakia mzungu akamuibia simu hafahamiki tena. Sasa tulikuwa tunaomba wale ambao wametoka mjini wafahamike, na wale ambao ni wa kanda hii ya kusini pia wafahamike, ili haya machafu tuweze kuyakabili.
Ndio.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.